Mathayo 11 mstari wa 28. Hebu ona hili neno kilichoandikwa hapa. Mchungaji yuko wapi? Yuko wapi? Haya, twende hapa. 11:28. Haya, asante sana. Haya, tusomeni hapo. 1, 2, 3. Tusome. Na mizigo nami. Kwa hiyo Bwana Yesu anawakaribisha watu. Watu wa namna gani? Sio wote. Amesema wale wanaosumbuliwa na kuelemewa na nini? Amesema njoeni kwangu. Hajasema mje kanisani. Pamoja pamoja. Amesema njoeni. Tatizo la watu wengi wanakuja kanisani, na wakishakuja kanisani katika fikira zao wanadhani kwamba moja kwa moja wameshakuja kwa nani? Hapana, sio hivyo. Ni tofauti kabisa. Ni tofauti kabisa. Kwa sababu Yesu anaposema uje kwake inamaanisha umwamini yeye, umtumainie yeye, na hiyo mizigo ulionayo, magonjwa, ulevi, presha, saratani, vidonda visivyopona, matatizo ya kifedha, matatizo ya familia, amesema atakupumzisha kama ukija kwake. Na hichi ndicho ambacho tutakwenda kukifanya sasa hivi, kwa sababu ulipokuja leo haujaja kwa mchungaji Agustino, haujaja kwa askofu, haujaja kwa mashemasi, wala haujaja kanisani, bali umekuja kwa nani? Umekuja kwa nani? Kwa hiyo kama Yesu yuko hapa, huo mzigo utaenda kuondoka sasa hivi katika jina la Yesu. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo mchungaji, nimekuja hapa naumwa, nimekuja hapa nateseka na magonjwa, ndoa yangu ina matatizo, mume wangu anasumbua, kazini nasumbuliwa, biashara haziendi, kazi zangu haziendi, ni kama ni mtu ambaye nina mikosi, yani kila ninachokifanya hakiendi. Sikiliza, tutaenda kuomba sasa hivi, na kama tutakavyoenda kuomba, liite jina, tutaenda kulitia jina la Yesu, na huo mzigo utaondoka na utakuwa huru katika jina la Yesu. Amina. Amina, watu wa Mungu. Pamoja pamoja. Angalia hapa. Mchungaji, unaweza ukaniwekea jina la Yesu hapa ili iwe rahisi. Huko nitapeleka sana. Jina tu. Tafute tu jina la Yesu liwekee tu hapa. Pamoja pamoja. Utaangalia tu jina la Yesu tu hapa. Wewe angalia tu jina la Yesu. Alafu sisi tunaenda kukuombea hapa. Uwe huru sasa hivi. Amina. Haya, twende. Angalia hapa. Angalia, fungua macho, usifunge. Usifunge. Angalia hapa. Angalia tu hapa. Baba, katika jina la Yesu nakemea sasa hivi mapepo yote yanayowatesa watu. Chomoka haraka. Twende. Maba, makata, subiani kwa jina la Yesu. Ndio, ondoka. Ondoka sasa hivi. Naongea na wewe. Unafunga maisha yake, unatesa maisha yake, kila anachokifanya kimekuwa ni kibaya, maisha yake yamekuwa ni magumu. Ndio, ondoka. Naongea na wewe mahaba, makata, kwa jina la Yesu. Ondoka. Ndio, achia, achia, achia. Shemasi, mshike hapo, kamata. Ndio, twende kwa jina la Yesu. Angalia huko, angalia, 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 angalia hapa, angalia jina la Yesu. Twende. Majini yote, mapepo yote walioshika familia yake, ndio wewe ambao umeshika familia ya huyu mtu, mwachie sasa hivi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Unamletea magonjwa, umeweka presha, umeweka kisukari, mwanaume wake amemkimbia, mke wake amemkimbia, pale kazini anachukiwa, pale kazini wanataka afukuzwe kazi ile, na kuamuru sasa hivi kwa mamlaka jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema giza lote ndani ya familia yangu, roho za kutokufanikiwa, roho za ugomvi, roho za talaka, roho za mauti, sema katika jina la Yesu, sema toka, achia familia yangu, nenda kuzimu na usirudi tena katika jina la Yesu.